Muhula wa kwanza wa masomo unapotarajiwa kuanza hapo kesho, wazazi wanaonekana kuwa katika pilka pilka za kuwaandaa wana wao kurejea shuleni. Lakini je, wazazi wana taswira ipi kuhusu tishio la mgomo wa walimu na msimamo wao ni upi kuhusu mtafaruku uliopo baina ya tume ya kuwaajiri walimu TSC na chama cha walimu KNUT?
Imekuwa likizo ya miezi miwili kwa wanafunzi wa shule za upili, msingi na hata chekechea, na baada ya msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, hapa wazazi wamefurika kwa minajili ya kuandaa wana wao kwa mlo wa kwanza wa masomo. Wenye maduka wakikiri kuwa biashara imenoga,
Tumekuja hapa kununua uniform, hata kama hatuelewi kama kesho kuna shule ama kuna shule, but kile kitu tunataka kuomba ni serikali na walimu wakae chini waelewane, at least watoto waendelee na masomo kama kawaida.
huku biashara zikionekana kunoga kwenye maduka haya ya kuuza sare za shule na vitabu. Mgogoro kuhusu mgomo wa walimu unaendelea kutokota, na sasa wazazi wanahofia kuwa iwapo tishio hilo la mgomo litatekelezwa, basi huenda haki za wana wao kupata elimu zikakiukwa.
Jukumu langu kama mzazi ni kupatiana yote ambayo yanatakana yapatiwe, na pia mimi natarajia kuona kwamba upande wa shule, upande wa wale ambao wanahusika, ambao wana jukumu la kuensure kwamba kuna masomo yanaendelea taifa.
Licha ya mgogoro huo kuwepo, mwenyekiti wa tume ya TSC Lydia Nzomo amewasihi wazazi kuwapeleka wana wao shuleni.
All parents should ensure they take their children to school tomorrow in readiness for the first term programs. As I have said, teachers will be available to attend to all learners.
Japo chama cha KNUT kimetishia kugoma kwa msingi ya wakuu wa walimu kuhamishwa, miongoni mwa masuala mengine, wazazi wanahisi kuwa suala hilo halipasi kuwa kigezo cha mgomo wao.
Mwalimu hafai kukaa kwa shule more than 5 or 6 or 7 years. Anafaa kuhamishwa from shule moja apelekwe ingine, ndio hata yeye ajiendeleze, awache kuwa stagnant mahali moja.
Wazazi wanapoandaa wana wao kwa mlo wa kwanza wa masomo, ombi lao kwa serikali ni kuwa waweze kutatua mtafaruku ulioko baina ya KNUT na TSC ili wana wao waweze kuendelea na shughuli zao za masomo. Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.